Cause ukizungumzia ngoma ambazo zimesumbua sana kipande hiki cha +255 Bongo Tanzania, ambazo zinatoka nje ya mipaka ya Tanzania, Bongo Land, of course huwezi kuiacha ngoma ya Katchua, ngoma ambayo imesumbua noma noma wiki mbili tatu nne hivi zilizopita, ikiwa ni bonge moja la dedications kwa wapendanao. Imesumbua sana kwenye ma WhatsApp status huko, ma Instagram na hata kwenye ma playlist ya simu za watu. Of course wengi hawamjui mwimbaji wa hiyo ngoma, ni kichwa kipya kabisa kwenye masikio ya watu, hasa wa Tanzania, but wale ambao huwa wanaenda deep zaidi, I'm sure itakuwa tayari wamekwisha mgugo jamaa na kujua mshikaji anatokea kipande kipi na vitu kaa hizo au vipi. So kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa hawajajua jamani wa kutokea kipande gani, niko hapa kukusanua kwa sababu hiyo ndo kazi ya TZ Trends au vipi? Mshikaji anaitwa Ya Levis all the way from Ufaransa huko. Mshikaji ni mmoja kati ya washikaji ambao wako top kinoma noma kwenye game ya music kipande hiyo, baada ya kusumbua kinoma noma na ngoma zake mbili tatu hivi ambazo ni za moto kinoma noma, ambapo kati ya hizo za moto Katchua ni mmoja kati yao. Kitu ambayo imenileta kwako saa hii kuzimiliki ngoma za masikio yako kwa muda mchache, nimekuja kukusanua kwamba mnyama mkali Simba himself Diamond Platnumz ameshaiona fursa, amedondoka kipande cha Paris na kumkamata huyu jamaa na kufanya naye kitu. Of course kama uko busy kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umepita kwenye peji ya Diamond Platnumz na wiki nzima I'm sure utakuwa umeona kwamba yuko busy sana kipande cha Paris, yeye pamoja na meneja wake Sallam SK Mendez. Kipande hiko cha Paris ameweza kukinukisha kinoma noma na mastaa mbalimbali ni wakubwa barani Afrika, wamefanya mambo makubwa sana duniani. Mmoja kati ya hao ni Samuel Eto'o Fisi, na nilikuletea story yake hapa kwenye TZ Trends. Mwingine ni Didier Drogba, ambapo Diamond Platnumz alikuwa akifanya kama kumtetemesha hivi. So the story is Diamond Platnumz amemkamata mnyama mkali Ya Levis hitmaker wa Katchua na kufanya naye ngoma, na this time navyoongea na wewe wako location wanashuti kichupa. Ni kupitia Insta story ya Ya Levis ambapo nimeukamata unyama huo. Mshikaji amepost kivideo clip kikiwaonyesha yeye pamoja na Diamond Platnumz wakiwa location wakifanya vitu zao. So hiyo ni confirmation kwamba baada ya kimya cha muda mrefu sasa, kwa sababu mwaka mzima wa mwaka jana Diamond Platnumz kuachia ngoma tofauti na kuachia tu ile album yake ya A Boy from Tandale, I think ameona ni right time sasa ya kurudi masikioni mwa mashabiki zake, ukiachana na zile kiki kiki zake zote ambazo always huwa zinamweka on top. Diamond ameamua kurudi kuwa top kupitia muziki wake mzuri. Sasa mimi niko ready kabisa kumsubiri Simba ni kitu gani anatuletea. What about you? Drop comment yako hapo chini, alafu shughuli yangu mimi ni kupita nazo tu mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe button hiyo hapo chini yenye alama nyekundu ili uwe mmoja kabisa kati ya wale ambao wa kwanza wanaobumiwa na mastori makali kutoka TZ Trends. Ciao.